Nimelelewa mahali ambapo siko SDA na bado mimi tu ndio SDA bado. So mnapoendelea pia kuomba, muombee wote waweze kuja. Nikakuwa kiongozi, nikapewa kazi, hata nikashangaa jamani, nitaweza. Lakini nikakuwa kiongozi wa youth kwa like 3 years hivi. Hapa hapa nikajishindia. Nikawapata wengi hapa na bado haya walishindwa kujishindia. So nikashukuru kanisa mkatushikilia vizuri, tukafanya harusi nzuri ambayo si wote tunaikumbuka. Sasa kama huko kwa hiyo harusi tutakualika 10th anniversary. So nashukuru sana kwa hii kanisa. And sasa yani mmetulea. Mmetulea na sasa kuja kusema goodbye tukienda bado you'll still be part of us. Mungu awabariki. Ni siku kuna huzuni lakini pia ina furaha ndani yake, kwa sababu Mungu ametutoa mbali. Wale wanatujua tumetoka wapi, wanatujua tumetoka wapi. So hatujajua tunaenda kanisa gani, tukishajua hiyo kanisa tutawaambia. Lakini Mungu awabariki. Tutaweza kusafiri next week, hatutakuwa na nyinyi kuanzia next week. Na nasikia tu yani kuacha Mombasa West, mimi sijui. Hata kama tunaishi Bamburi, tunakuja kutoka Bamburi, tunakuja hadi Mombasa West. So Mungu awabariki. Tuendelea kuongea, kujumuika pamoja. Na pia nikakuwa na wazazi wengi, Monica and who is Monica and Sandra, hao pia wamekuwa wazazi wetu, my friends. Nimekuwa na marafiki wengi, wasimame Monica. Hao pia wakakuwa wazazi wetu kwa harusi na ni wazazi wazuri sana. Nikaingia kwa familia nzuri sana. Wasimame pia, najua leo labda wamekuja. Barisa's family. Wawasalimie.
Happy Sabbath. Happy day.
Kuna mwingine hakusimama. Eunice yuko wapi? So, mbarikiwe tunapoenda, pia mbaki salama na mtuombee tuweze kufanikiwa zaidi. Mbarikiwe.
Asante sana. Mimi nakumbuka babangu alisimama mbele ile kanisa. Nilipokuwa nakaa pale ndio nimekumbuka babangu alisimama mbele ile kanisa siku moja akasema ameshindwa kutusomesha na akawa anaomba kanisa la Mombasa West msaada. So Mombasa West wakamorganizia harambee ndogo. Ile pesa ilitoka haikuwa inaweza kutusomesha sote. Kwa hivyo ndugu yangu ikabidi ya drop, mimi niendelee, mdogo wangu ikabidi ya drop ili mimi niendelee. Na nashukuru Mungu kwa sababu mlinipa nafasi hiyo ya kuendelea kusoma kama kanisa la Mombasa West. Na nashukuru Mungu kwa sababu katika kusoma kwangu kote na kukaa hapa Mombasa West, yani si vile nawaaga nasikia kulia, lakini wanasema ati mwanaume hafai kulia, so najikaza pia, sijui hizi feelings zitazipeleka wapi, lakini it's really painful kuwa tunawaacha, but maisha inafanyika hivyo. Mimi na mke wangu tumejaliwa kusafiri kwenda Ulaya, so tunaenda Jumatatu ambayo itakuwa tarehe 16 kuanza maisha mapya kule. Vile wameambia tujui kanisa na wapi wapi, lakini tunakuamini kwamba ataendelea kutufungulia njia kule tunaenda na mambo yatakuwa mazuri. Tukiwaacha tunawaacha na amani ya Mwenyezi Mungu kwa iweze kuendelea kuwa pamoja nanyi. Mfanikiwe. Ili kanisa, by the way, wale ambao hukuja na wakaipokea hii kanisa wapokea, na nashukuru kwa sababu kanisa huwasaidia wale ambao wanapokea. Mimi ni kama maisha yangu yote nimelelewa kwa hii kanisa. Kama niwapatie mfano, Mr. and Mrs. Adulo wakifanya harusi Changamwe, wasimamizi wao walikuwa kwa bega zangu, wale kina Robert Maina ndo waliwasimamia harusi. Kwa hivyo tulikuwa kwa watoto kiasi hicho miaka hiyo. Na sasa hii Mr. na Mrs. Adulo wana watoto wakubwa ambao wengine wanaenda universities, wengine wameenda college wakamaliza, wengine watu wana kazi. That can tell you nimekaa katika hii kanisa kwa muda wa miaka ngapi? Almost takriban 30, miaka 30 ama hata zaidi katika hii kanisa. So roho iko ngumu sana kuachilia, lakini tunashukuru Mungu kwa yote. So tunapoenda Mungu aweze kuwa pamoja nasi, na tunapoacha Mungu azidi kuwabariki. Tutaendelea kukaa pamoja naye na kuzungumza katika njia zile zote ambazo ulimwengu umetupatia za kuweza kuendelea kucommunicate. Otherwise, Mombasa West, Mungu awabariki kwa wema na fadhili zenu zote. Amen. Taonana Mungu akipenda, kwa sababu sijui tukienda tutarudi lini. So tutaonana Mungu akipenda. Tusiponana, natumai utakuwa umeenda bara. Sisemi mufe ama nife. Natumai sipokuona utakuwa umeenda bara. Lakini zaidi katika hii dunia tunaishi kumtukuza Mungu. Sababu yetu ya kuexist ni kumtukuza. Mimi naamini natoka hapa kwa sababu kazi yangu hapa imeisha, na Mungu anataka mwingine aje achukue nafasi, na ananipeleka mahali ambapo anajua nina kazi anataka nimfanyie. Kwa hivyo tunapoishi katika ulimwengu, tunapoishi hapa, tujue the sole reason as to our existence is because Mungu anataka tufanye kazi. Haya mambo mengine yanakuja ili zaidi yeye atukuke. Mungu awabariki.
Asante sana, naomba msimame hapo. Kanisa, mnawaambiaje hawa ndugu zetu? Waende na nini? Yeah, kanisa, on behalf of the church, we thank God for you kwa ile muda ambao umekuwa pamoja nasi. Barisa namjua kitambo sana, tulikuwa tunaishi sehemu moja kule hapa Changamwe, eh? Na historia, hata nikihama town yeye alinisaidia kuhama. Kwa hivyo niko na historia ndefu na ndugu Barisa. Kwa hivyo on behalf of the church nakutakia mema na Mungu azidi kuwabariki, na mnapoenda huko msimsahau Mungu. That is what we can tell you as a church. Now when you go there, may God be with you until we meet again. Kwa hivyo naomba Elder Otieno, just come and pray for this couple. Wanapoenda waende na amani ya Bwana hadi Mungu atakapofanya ni mema. Karibu.
Asante mzee kwa sababu ya nafasi. Mungu amefungua njia kwenye wanaenda, watapata kazi, watapata pesa. Mimi naona hapa chuo akutusaidia tukifanya nini? Kwa hiyo nimeanza kuomba mchango mwaka ujao. Sasa tukifanya harambee labda mwezi wa 4, huyu mzee ndiye atakuwa, mzee Barisa ndiye atakuwa mgeni mkuu. Akumbuke kwamba ameacha kanisa nyuma ambayo imemlea miaka nyingi, imemsaidia, imemtunza, imempa baraka. Atafute marafiki pale ili akitupatia milioni 10 itakuwa imetusaidia tumalize. Tuombe. Tunaomba. Mwenyezi Mungu Baba usiye mahali pa juu mbinguni, Baba tunakushukuru kwa kila jambo. Tunapokuja mbele yako tunajua ya kwamba Baba utatubariki kwa vile umezidi kutubariki kutoka siku za nyuma. Familia ya ndugu William Barisa tunaiweka mikononi mwako wanaposafiri wakienda kwa ajili ya kazi ambao wamepata pale nchi za nje. Baba, kwa mlinzi wao, kwa kiongozi wao, watokapo na warudipo katika nyumba yao kila siku, wakukumbuke na wakufanyie kazi. Watakapokuwa wanasafiri wakiacha wazazi wao hapa nyuma, tunaomba ya kwamba wapatie amani na furaha, wakijua ya kwamba siku moja watarudi ili wataungana tena kwa ajili ya maisha ya dunia hii. Mifuko yao ijaze na uibariki, pia wapatie afya nzuri, fikira nzuri, mawazo mazuri, ili Baba waishi kama familia vile wameanza hii maisha, waendelee kuishi, kwa sababu tunajua pale wanapoenda changamoto ni nyingi, hata saa nyingine inafanya watu wanatengana kwa ajili ya familia. Kwa hivyo wasikilie mkono, ili Baba yote wanaofanya wafanye wakiwa na tumaini ya kwamba utakaporudi mara ya pili watapata nafasi katika ile ufalme wa mbinguni. Sisi kama kanisa pia tunajiweka mikononi mwako, tunapozidi kuwaombea kila siku wakiwa pale. Baba pia utupatie nia nzuri, mawazo mazuri, tusiwasengenye wala kuzungumza mambo ambayo hayafai, bali tuwaombee ili waishi katika njia ambayo inastahili. Sote kwa pamoja tunaomba tukiomba ya kwamba utubariki sisi pia, ili Baba tufanye kazi yako ambayo umeweka mikononi mwetu. Tunaomba haya yote kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amina.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, kuwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia. Utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nyamaza, nyamaza, tuimbe. Nyamaza, nyamaza, pawe kimya tu. Nyamaza, nyamaza, upewe neno. Tembea kwa pole, Bwana yu hapa. Tembea kwa pole, anatuvuta. Amen. Sifu Mungu wa neema, sing. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa vile umekuwa mama kwetu, umetulinda hadi wakati huu, ikiwa ni wakati wa kipekee kwa ajili ya neno lako, na kuomba uwe pamoja Nasi na Roho Mtakatifu atuongoze hadi mwisho, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Asante sana viongozi wetu wa nyimbo kwa uongozi mwema tunapoendelea kumsifu Mwenyezi Mungu. Wakati umefika wa huduma ya huduma takatifu inapoendelea katika saa hili. Tena nawakaribisha nyinyi wote kwa njia ya kipekee kwa ajili ya kusikiza kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na najua mzee wa matangazo alitukaribisha sisi wote na hata wale ambao ni wageni. Kwa hivyo katika wakati huu sitakuwa na nafasi tena ya kukuruhusu ama kukaribisha aliyechelewa kwa ajili ya salamu. Wewe jihisi ya kwamba huu katika hekalu yake Mwenyezi Mungu mahali pa kumwabudu Mungu wetu. Ni wakati ambapo ninapenda niwalete wale ambao tutashirikiana nao hapa mbele. Lakini kabla niwalete, ningependa tu kukumbusha kanisa ya kwamba tumekuwa na juma la maombi la wakili ambalo lilianza, we were to start on Saturday ama Sabbath, last Sabbath, lakini haikuwezekana, tukaanza siku ya Jumapili. Ni wangapi wamepata nafasi ya kuhudhuria hata kama ni mara moja? Ama ni wangapi walikuwa na ujumbe ya kwamba juma hili la maombi liliendelea? Waliosikia tu, waliopata matangazo ni wangapi? Aha, waliosikia wachache mno. Percentage ambayo tunasema ni less 10%. Ni wangapi walihudhuria? Kwa ishara ya mkono. Wachache vile vile, hatujapita 10. Nilihudhuria pia. Jana tu ndio sikuhudhuria, na unapochukua statistics ni kwamba averagely tulikuwa 10 to 15, ikienda sana 10 15 averagely. Kwa hivyo watu wa Mungu tunahimizwa tena kila wakati tunaposikia kuna kusanyiko kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu, please tuitikie. Naona mzee anasaidia kuleta mtoto mbele. Wale walio na mtoto wa kuombewa njooni mbele please. Haya, asante. Mbele yetu ni mkono wangu wa kulia pale mwisho tuko na family ya Mr. and Mrs. Kibarua ambao watasimamia tithes and offerings. Acha niwapatie ruhusa hii wapate kutusalimia.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nyote mmekaribishwa katika Sabato ya leo.
Amen. Asante.
Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Welcome.
Karibu sana.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Barikiwe.
Amen. Nami nawasalimia God is good and all the time. Wangapi wako na furaha kwa ishara ya mikono? Mungu awabariki sana, asante sana. Karibuni. Baada ya hapo niruhusu nifike hapa mbele kwa ajili ya mtoto aliye mbele yetu. Jina lake mtoto ni Lydia Kerubo. Na ningependa tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6, tuanze 6 mpaka 8. Kumbukumbu la Torati tuanze 6 mpaka 9. Deuteronomy Kizungu chapter 6 verse 6 up to 9. Iwapo umefika pale utasema amina ili tupate kusoma. Kumbukumbu la Torati 6, tuanzie mstari wa verse 6 to 9. Umefika? Aya, acha Barisa tusomee, naamini ana mic pale. Aya, tunaomba anaposoma. Tuombe. Mungu wetu ishie milele, tunaendelea kulitukuza na kuliinua jina lako. Imekupendeza tena wakati huu Mungu wetu, umebariki kanisa letu kwa njia ya ongezeko ya mtoto ambaye ni zawadi kwa wazazi. Wakati umefika tunapoenda kumleta mikononi mwako kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya ulezi mwema. Tunaposoma neno tuongoze. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Haya, ndugu Barisa tusomee.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo Katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Nianze?
Anza vizuri.
Asante. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena uyaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Amina, asante sana. Sikiza wewe Israeli. Mungu ananena na wana wa Israeli akizungumza na akiwapatia maagizo ama akiwapatia amri zake ambazo zitakuwa zinawaongoza katika safari. Lakini siku ya leo maneno haya yanaletwa kwako wewe mzazi Lydia, sijaona baba, mzazi Lydia, ya kwamba kuna maneno ambayo unatakikana kuyafahamu mwanzo, na maneno haya ni amri. The fashion of English says I command. Command ni amri. Swali ni kwamba je, ni maneno gani haya ambayo tunaamriwa leo hii yawe katika mioyo yetu? Kuna maneno ambayo Mungu anasema ama anakuamuru yawe katika moyo wako, na maneno hayo ni kuhusu Mwenyezi Mungu, ni mafundisho matakatifu kutoka kwa Biblia. Maneno ambayo Mungu anakuambia ya kwamba yawe katika moyo wako. Na maneno haya utayatoa wapi? Maneno haya utayatoa katika Biblia. Unaposoma Biblia, Mungu anajidhihirisha, Mungu ananena nasi kupitia kwa Biblia. Basi maneno haya yakiwa katika moyo wako, sio yawe tu, lakini uwafundishe watoto wako. Ninaamini Mungu amekubariki na watoto wengine, sio Faith peke yake. Faith akiwa mmoja kati ya watoto ambao umebarikiwa nao, Mungu anasema ya kwamba umfundishe kumjua Mwenyezi Mungu, umfundishe kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na je, utamfundisha kuanzia lini hadi lini? Na ni wakati gani utakuwa ukimfundisha? Maneno haya uwe ukiyanena ya kwamba vinywa vyetu, hata sisi wale wote ambao tumeketi hapa, ya kwamba Mungu anasema tuyatamke maneno haya. Unajua wakati mwingine katika familia nyingi unapata ya kwamba wazazi, walezi, namna tunavyowalea watoto wetu, wakati mwingine tunatoa maneno ambayo ni makali, wakati mwingine tunatoa maneno ambayo ni matusi. Ya maana sasa utapata mtoto akiwa na wengine anapocheza pia yeye anatoa matusi. Lakini unapomfundisha mtoto huyu kumuhusu Mungu na kumjua na kumwogopa Mungu, pia vile vile mahali atakuwa akicheza na wengine, naye pia maneno hayo ndiyo atakuwa akiyanena. Kwa hivyo ndio maana utaona ya kwamba mazingira, our environment is also taking a role in shaping our children. Lakini Mungu anatuhimiza ya kwamba wacha kule nyumbani iwe ni mbingu ndogo ambayo inasaidia katika malezi ya watoto hawa, na maneno na njia hiyo kupitia kwa vinywa vyetu tuwafundishe. Hakuachia pale, mwandishi akaamriwa ya kwamba mikono yake vile vile yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Ya kwamba maneno haya basi yawe mikononi mwake, ya kwamba mara nyingi kuna mambo tunayoyafanya tukitumia mikono yetu. Mambo haya tunayoyatenda hayamtukuzi Mwenyezi Mungu. Wewe ni jambo lipi hili ambalo unatumia mikono yako na jambo hili halina sifa na utukufu kwake Mwenyezi Mungu? Akaendelea pia akasema ya kwamba watoto hawa basi, ama maneno haya uyaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Mnapokumbuka safari ya wana wa Israeli wakitoka kule Misri, waliagizwa ya kwamba wamchinje yule mnyama ili ya damu ipate kupakwa juu ya ule ama mlango, ili yule malaika atakapopita apate kupita ama pass over. Basi na sisi katika nyumba zetu, iwe ni neno la Mungu linazungumzwa, iwe ni ibada inayofanywa, nyimbo, maombi na kusoma Biblia. Na tena akamaliza kwa kusema ya kwamba pia katika akili zetu maneno haya tuyaweke pale, katika macho yetu maneno haya tuyaweke pale, na maneno haya yaendelee kuwaongoza watoto hawa ama nyumba hii kila wakati. Na unaposoma bado hiyo Kumbukumbu la Torati utaona ya kwamba anasema mwamkapo, mnapoketi, mnapotembea, yafunge katika nyuso zenu. Ya kwamba kila unapoonekana mtu akikuona asema ukweli mtu huyo anamjua Mwenyezi Mungu. Kuonekana kwako, akili yako, mambo unayoyafikiria, kinywa chako kinayoyazungumza yawe Mwenyezi Mungu. Na Mungu akubariki unapomlea Faith katika njia ya kumjua Mungu, awe kanisani, ahudhurie mafundisho, ajue Mwenyezi Mungu na awe kiongozi wa kesho. Asante sana. Mlete sasa tupate ombi. Ni siku nyingine, siku ya Sabato, imekupendeza wana wako wamekusanyika katika hekalu yako. Nakushukuru na kuhimidi jina lako Mungu wetu kwa sababu ya upendo mkubwa, kwa sababu ya ulinzi. Wakati huu Mungu wetu umenena kwetu kupitia kwa Biblia ya kwamba tuwafundishe watoto. Asante kwa baraka, asante kwa zawadi ambayo umembariki nayo dada Lydia na ndugu Richard. Nimewapatia mtoto huyu Faith. Nimembeba mikononi mwangu Mungu wetu. Namwombea afya njema, namwombea ulinzi, bariki wazazi wanapomlea, wafanikishe kimapato, wapatie hekima na maarifa. Zaidi ya yote anapokuwa Mungu wetu, awe ni mtoto ambaye anakuelewa, awe ni mtoto ambaye anakujua. Asante Mungu wetu kwa sababu utajibu ombi letu, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amina, asante.
Mi nashukuru Mungu, hata sina lugha. Huu mtoto ametoka mbali. Elda Maranga na Mama Tafta, nafikiri wana historia, wanaweza elezea juu ya huu mtoto. Hata akiwa kwa mikono yangu ni neema kubwa. Ndio nimesema wacha nimlete kwa mikono ya Mungu, aendelee kumpigania kwa sababu vita si zetu, vita ni za Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe nyote kwa msaada wenu, nilipokea na Mungu aendelee kuwajazia.
Tusimame sote na wimbo namba 9 na choristers, jeni mtusaidie.
Vitu vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Tukiwa tumesimama mahali pa juu mbinguni, tupasi kulifungua neno lako na kulisoma isipokuwa mpaka maombi, ili kwamba Roho Mtakatifu akatufunulie mapenzi yako katika neno lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Matendo, tukiwa tumesimama, ni Matendo ya Mitume kitabu cha Matendo ya Mitume 20 aya ni ya 35. Neno la Mungu linasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Mungu abariki neno hilo.
Tutapata ombi, na kabla tujaomba, hebu chukua dakika moja ujiombee, Mungu akusamee makosa yako, ndipo tuombe. Tunaomba. Baba Mtakatifu uishiye mahali pa juu, twashukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu ya uwepo na uwezo na fadhili zako Bwana. Asante ni kwa sababu umetupa siku hii Bwana, iwe ni kama ukumbusho ya kwa kutupenda sisi kama wanadamu na kutufilia msalabani kwa sababu ya kutuokoa licha ya kwamba tumetanga mbali Bwana.
Nimesimama nikiungama dhambi zangu, weza nisamee Bwana, unijalie uwezo wako, unipokee jinsi nilivyo Bwana, ili ninapoleta ombi la watakatifu hao Bwana, uyakubali jinsi yalivyo Bwana. Asante kwa sababu umekubali. Sasa naleta ombi ya washiriki hao Bwana, unawajua jinsi walivyo wote Bwana. Kuna wengi wamekuja Bwana wakiwa wamesongwa na mawazo, mambo mengi Bwana katika dunia hili imekumba wana wako Bwana. Hebu tuhurumie, utusamee kwa pamoja, utujalie uwezo wako na utupe nguvu zako Bwana, ili tunapoishi katika maisha haya Bwana, tuishi tukitarajia ujio wako Bwana, na tukiamini ya kwamba umetuandaa kwa kusudi fulani fulani Bwana. Wakati pia naleta box ili ambapo wana wako wameweka mahitaji mengi ambapo yanastahili kuombewa, tuomba ya Bwana yapokee jinsi yalivyo Bwana. Hatuna uwezo wa kuweza kufungua na kusoma moja moja, lakini kwa imani tuamini ya kwamba we mwenyewe umeyaona. Mengine ni mahitaji yakiwa ya magonjwa, mengine mahitaji yakiwa ya shida za kifamilia, mengine mahitaji ya masomo na mengine mahitaji mbalimbali Bwana, siwezi kuyataja yote Bwana, lakini kwa sababu tuamini kwako, tuomba ya kwamba uyapokee Bwana na uyashughulikie jinsi upendavyo, ili wana wako wakuwe na amani wakikushukuru, kwa sababu ni Mungu unajibu kwa wakati. Asubuhi pia tuwaleta watoto wadogo Bwana ambao hawajui kujiombea Bwana, kwamba uwawezeshe Bwana wanavyoishi, wanavyokuwa Bwana, wakuwe kwa kimo na hekima, ili watapokuwa wakuwa wakubwa Bwana, wao ni wale ambapo wanaweza kukutumikia na kulitangaza jina lako Bwana. Siku ya leo twaleta hata na wale hawajakuamini Bwana, popote walipo Bwana. Kuna wengi ambapo saa hizi wamelazwa hospitalini, tuwakabidhi mkononi mwako Bwana. Uwasamee makosa yao, ili unapowatibu watibu kimoyo na kimwili pia Bwana. Yale madawa wanatumia tuwaikabidhi mkononi mwako, yawe ni kwa manufaa. Madaktari wale ambao wanawahudumia pia tuwaweka mkononi mwako Bwana. Asante kwa sababu wewe umewapa maarifa ili waweze kuwatibu. Hebu fanya mapenzi yako. Zaidi ya Bwana, kuna wale wamefiliwa, tuombe ya kwamba uwakumbuke Bwana, uwafariji na wape tumaini ya kwamba wako kwa sababu yako Bwana wewe. Kuna wale ambapo wanasafiri angani, tuwakabidhi mkononi mwako. Wengine wanasafiri katika maji, tuwaweka mkononi mwako, na hata wale wanasafiri katika ardhi pia tuwaweka mkononi mwako Bwana. Wakumbuke wana wako wote, utusamee wote kwa jumla, kwa sababu ni Mungu ambapo unafaa kila wakati Bwana. Tunaleta ndugu Barisa William na familia yake Bwana, wamepanga kama wanadamu Bwana, tuwakabidhi mkononi mwako Bwana. Wanaposafiri, hebu wewe uwe kiongozi Bwana. Ile nchi ambapo watakuwa wanaenda Bwana, wamesema kwamba wanajua mahali wanaenda, lakini kanisa ambao wanaenda kuabudu hawajui. Wajalie neema zako zaidi ya hayo Bwana, uzidi kuwashika, wazidi kuendelea kwa imani, ili waweze kukutumikia wakati huu na siku zijazo Bwana. Nasi pia tunapobaki hapa tuwakabidhi mkononi mwako Bwana. Hebu rehema zako na huruma zako ziwe pamoja nasi Bwana. Wakati huu naleta mnenaji mkononi mwako Bwana, umtumie kuweza kuleta ujumbe wako ili sisi tunaposikiza tupate kuelewa na kusikiza zaidi Bwana. Zaidi ya Bwana, tuombe ya kwamba tujalie kwa pamoja kuwa wewe ni Mungu unayejibu kwa wakati, na tumeomba tukiamini katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu.
Wangapi pamoja nami wako na furaha kufika siku ya Sabato? Nione kwa ishara ya mikono. Yes. Sasa ni masaa ya kumtolea Mungu kilicho chake. Na kabla tuanze, nakaribisha mashemasi waweze kusimama, wachukue position zao ili tuweze kuomba. Hatuwezi kuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu tupendaye, jina lako litukuzwe. Asante kwa vile umeweza kutujalia kuona Sabato yako takatifu. Hakika mambo mengi tumeweza kutenda kwa wiki nzima. Hakika wewe ni mwaminifu, na tunapoenda kutolea ambacho kilicho chako, hebu Baba tuombe ukazidi kukibariki. Wale ambao watakaopata kutoa, ukabariki, bariki hata familia zao, na hata wale ambao hawajaweza kupata kwa ajili ya kutolea, ukawabariki ili siku nyingine wapate kwa ajili ya kutolea. Asante kwa vile utaenda kutenda chini ya ulinzi wako, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Karibu.
Yote namtolea Yesu, sing. Yote namtolea Yesu, moyo wangu.
Upendo wako ushinda Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nainamia kwake. Nipe roho na anasa kwako Yesu, nipokee. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nifunze niwe wako. Nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, nasifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda Yesu natoa. Tusimame. Tuimbe. Mali yako sasa Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji.
Tuombe. Mtakatifu ambaye ni Baba yetu, twaja miguuni pako tena masaa haya tukiwa na wimbo wa shukrani. Asante wana wako wameweza kukutolea kilicho chako, kazidi kuibariki unapoenda kufanya kazi yako, hebu wengi waweze kuvutwa kwako. Naomba machache na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Kwaya mwakaribishwa. Church choir mwakaribishwa kwa wimbo.
Kwa ajili ya kutuletea ujumbe kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tulimkaribisha, na ni wangapi wanajiunga na sisi kumkaribisha? Asante Elder Charles Sonamo, upate kunena na wana wake Mwenyezi Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato iliyopita nilikuwa na waumini wa kanisa la Airport na wakanituma kwamba nikifika hapa niweze kuleta salamu. Wangapi wanapokea? Bwana atubariki. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya ulinzi ambao umetupatia, ikiwa ni wakati wa kipekee kwa ajili ya neno lako. Naomba uongozi wa Roho Mtakatifu awe pamoja nasi kuanzia sasa hadi tutakapokamilisha, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Wakati unaendelea kuyoyoma na siku ya Bwana inakaribia, na ni watu wengi ambao wako katika giza. Gharama ya maisha nayo inaendelea kupanda kila kukicha. Tunahitaji ya kwamba tuweze kutumia nguvu zetu, talanta zetu, ushawishi tulio nao na rasilimali yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujumbe wa malaika watatu umeenea katika kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi hatuna uwezo. Sisi ni matawi na Yesu ndiyo mzabibu, na ametuhakikishia kwamba pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Ndiposa tunahitaji kumtegemea. Fikiri katika kitabu cha Yohana 15 aya 5, pasipo mimi hamwezi neno lolote. Yesu akiongea na wanafunzi wake kuhusiana na mzabibu na matawi. Kwa hivyo tunamtegemea Yesu kutupatia nguvu, kutupatia rasilimali kwa ajili ya kueneza ujumbe. Kwa hivyo Mungu ametupatia dhahabu na fedha, yaani rasilimali, ili tuchukue sehemu kwa ajili ya zaka na sadaka kwa ajili ya kueneza Injili, ili kuweza kuhakikisha kwamba tumepeleka ujumbe. Ni fedha inahitajika, yaani money is required, consecration is also required. Ule utakaso unahitajika ili tuweze kupeleka Injili. So we are responsible to work for God to the best of our ability. Ni jukumu letu kuweza kufanya kazi ya Bwana tukitumia njia zote ile ambayo tuko nayo, uwezo wetu wote ambao tuko nayo, kuhakikisha kwamba Injili imeenea. Kama mtu binafsi tuko na huo wajibu. Mimi kama mtu binafsi tuko na wajibu huo, na hazina inawekwa. Kuna sehemu mbili ya kuweka hazina. Ya kwanza God's storehouse, ya pili ni yule ibilisi. Sasa inategemea wewe hazina yako umeiweka upande gani. Inapoingia katika store ya Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya kueneza ufalme, it's for advancement of God's kingdom. Lakini inapoingia kwa ibilisi, hapo hakuna uzuri, hapo hakuna uzuri, ni kwa kusponsor kazi zake, na yeye alikuja kuiba, kuharibu na kuua. Lakini Yesu mwenyewe katika Yohana 10:10 ya kwamba nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Kupokea ili kutoa. Sisi kama watoaji ama mawakili, tuko na lengo la kutoa ili ya kwamba kuwe na uhai katika kanisa na kanisa iweze kukua, iweze kuwe na ongezeko la watu na kanisa iweze kukua kiroho. Hiyo ndio jukumu ambayo tuko nalo. People receive and give to the Lord, their capacity increases. Tunapokuwa watoaji, ile uwezo wa kupata nayo inafanya nini? Inaongezeka. Lakini tunapozuia, na hiyo kuna kuweko na hitaji. Hebu angalia kitabu cha Proverbs, kitabu cha Mithali 11 aya 24, msomaji.
24 Mithali 11 aya 24, neno la Mungu linasema, kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu kutawanya, sio kufanya nini, sio kuzuia. Tunapozuia tunaelekea uhitaji. Kwa hivyo God increases our capacity to receive. He increases that capacity and he gives a room is made for fresh supply of grace and truth. Kuna kuwekwa nafasi zaidi kwa ajili ya neema na ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. There is clearer light and knowledge increases. Nakuwa kwa nuru zaidi na ule ujuzi kutoka kwa maandiko inaongezeka zaidi. Kwa hivyo kuna faida kwa ajili ya utoaji. Haya, kwa ile wale wanaozuia ile capacity, ile uwezo wa kupata tena inakatika sasa, inapungua na mwisho wake inakuwa ni umaskini. Supplies, yani Mwenyezi Mungu ndiye anayetupatia rasilimali na anatupatia kwa madhumuni ya kwamba tuweze kueneza Injili. Hebu tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9:14. Kuna wale ambao wanahusika katika kazi ya Bwana. Je, inafaa waangaliwe kwa njia gani? Wale ambao wanahusika katika kazi ya Mungu.
Wakorintho wa kwanza 9:14, sivyo?
Wakorintho wa kwanza, ndio.
Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Wanapata riziki yao kutokana na Injili. Hivyo ndio maana tuko na jukumu la kuweza kuwajibika kutoa zaka na sadaka ili wale ambao wanahudumu kama wachungaji na wainjilisti waweze kuendelea na kazi ya kueneza Injili.
Amen.
Wakati umefika kwa ajili ya kuweka fedha. Ni wakati wa kuweka fedha na kujinyima. A time for economy and sacrifice. Hapa hebu tuangalie kitabu cha Warumi 13 aya ya 11 na 12 inasemaje? Usingizi umeendelea sasa, kuna kitu ambao tunaambiwa pale 13 aya ya 11 ili taenda mpaka 14.
Warumi 13. Neno la Mungu linasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvae Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Bwana Yesu asifiwe. Inafaa anasa ziwekwe kando, mambo ya starehe hiyo iweze kukaa kando na tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Maana jukumu ambayo iko mbele yetu sio kidogo, sio kidogo. Kwa hivyo hakuna wakati wa wastage. Hebu kumbuka wakati Kristo alilisha watu 5,000, na wale 5,000 ilikuwa ni wanaume peke yake. Nafikiri wangehesabu kina mama, wana wa kike pamoja na watoto, namba ingekuwa kubwa. Baada ya watu kula, chakula kilibaki, kilikuwa kingi kabisa, na hiyo chakula hakusema itupwe kwa taka ili kunguru ndio wakule. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana Injili 6 aya 12, Yesu akasemaje? Maana watu walikula, watu wakashiba na vyakula vikabaki tena. Yohana Injili 6 aya 12.
6 aya ya 12, neno la Mungu linasema, nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote.
Kisipotee chochote. Au kusema watu wameshiba sasa, hii wacha turushe kwa taka. Hiyo iliwekwa kwa ajili ya kutumika. Hii inanikumbusha wakati mmoja nilikuwa na mkutano mahali na nilishangazwa wakati chairman chakula imebaki, badili wapewe wale waliopika wabebe waende watumie nyumbani, anaagiza chakula imwagwe kwa makambi. Ilikuwa ni sikitiko kubwa, na hiyo jambo isirudiwe tena. It's not a time to waste. Hiyo chakula ingepelekwa, hata kuna watu wengi ambao wanalala njaa. Chakula ilimwagwa hapa Changamwe hapa. Na it was a very sad thing. Hiyo miaka ya 93, 94 hapo. Haya, sasa there should be no wastage. Haya, tuangalie the privilege and a responsibility. Yaani uwezo na madaraka. Ni jukumu letu la kutangaza ukweli, na Mungu anatarajia ya kwamba tuweze kuchukua hiyo sehemu na tuweze kufanya kazi. Kitabu cha Mathayo 5:14 inasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hivyo kupitia kwetu sisi ambao tumejua ule ukweli, takana wale ambao wako kwa giza waweze kuona nuru na waweze kumwamini Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So we are the light unto the world. Haya, tuangalie support foreign missions, yani kusaidia kazi ya mbali. Tuangalie katika kitabu cha Malaki 3 aya ya 10, nayo inasemaje? Malaki 3:10 inasemaje?
Malaki 3 aya ya 10, neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la.
Asante. Kwa hivyo kupitia kwa zaka na sadaka tunaweza kusupport kazi ya kueneza injili katika eneo hili, na pia tunaweza kusupport kazi ya kueneza injili katika nchi za mbali. Nafikiri tumesikia wakati tunafunga shule ya Sabato hapa, kulikuweko na ile wimbo namba 107, sauti ni yake Bwana kwenda nani tayari. Na ikasema yani japo kwamba yani kuna watu karibuni, kama huwezi kufika mbali, kuna watu wapi? Karibuni. Na kuna mahali pia wanasema kwa sala na nini na sadaka tunaweza pia kupeleka ujumbe katika sehemu za mbali. Kwa hivyo tuwe tayari kwa ajili ya hiyo. Hebu tuone sauti ya Makedonia inasemaje. Tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 aya ya 9, nayo inasemaje? Kile kilio kutoka Makedonia kwa ajili ya watendakazi nayo inasemaje?
19:6.
16:9, 16 verse 9.
16 verse 9.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
Asante. Mungu yuko na njia ya kuoperate kwa njia ambayo sisi kama wanadamu we cannot comprehend. Imagine mtu yuko kwa usingizi na kunatokea vision, kunatokea njozi, na mtu anasema ya kwamba njoo utusaidie. Kulikuwa kuna hitaji katika kanisa la Makedonia. Alafu Paulo alienda alidumu kudumu pale. Hebu tuone kutokana na kazi ya Paulo ni jambo gani ambao ilitokea pale Makedonia. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili 8 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 5. Tuone pale Makedonia kulitokea jambo gani. Msomaji, 8 aya ya kwanza mpaka 5.
8 aya ya kwanza mpaka 5. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao Na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. 5. Tena walitenda hivi si kama tulivyo tumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Makedonia ilikuwa ni kanisa ilikuwa na watu maskini hohe hahe, walikuwa ni watu ambao mapato yao ilikuwa chini, lakini licha ya hiyo hawakuchukua hiyo kama sababu kwamba sisi hatuna, sisi hatuna. Waliweza kutoa kulingana na vile nafasi waliopata, waliweza kuparticipate na wakatoa zaidi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo poverty is not an excuse. Tutoe kulingana na vile Roho wa Mungu anatusukuma. Tuangalie, the work must not stop. Kazi isisimame. Dada White akiongea pale akasema we must carry the truth to every nation, kindred, tongue and people. Yaani tuko na jukumu la kupeleka ukweli katika kila taifa, kila lugha, jamaa, every nation, every kindred, tongue and people. Na ili hii jambo iweze kufanyika, tunahitaji njia ya kufadhili hii kazi. Anaendelea kusema kwamba I know that times are hard, money is not plenty, but the truth must be spread and the money to spread must be placed with the treasury. Ni kana kwamba mtumishi Dada White ni kama ambayo yuko hapa Kenya, na tunajua vile mambo inaendelea Kenya, wakati watu wanaambiwa bottom up, na instead gharama ya maisha inazidi kufanya nini? Inazidi kwenda juu na juu, na fedha haiwi sio rahisi kwa ajili ya kupata. Lakini licha hayo, tuko na jukumu la kueneza Injili kwa kile ambacho tuko nacho, Mungu ametubariki nacho, basi ni jukumu letu kuweza kuweka kwa hazina na kazi ya Mungu iweze kuendelea. Shall we abandon the work? Je, tuache ya Bwana? Mungu ametupa jukumu la kueneza Injili katika Mathayo 28 aya 19 na 20 inayosema, enendeni mkalihubiri Injili na ielekee katika sehemu zote za nini? Za dunia, na nipo nanyi hadi mwisho wa nini? Wa dahari. Hiyo ni jukumu ambao tumepewa. Sasa Injili itaenda vipi? So our message is worldwide, yet many are doing literally nothing. Many more so, very little, with so great a want of faith. That is next to nothing. Time is coming when we, the commandment keepers, can neither buy nor sell. Wanasema kwamba tuko na jukumu la kueneza Injili, lakini wengi hawafanyi jambo lolote kuhusu hii. Na wakati unakuja kwa sisi ambao tunatunza amri zote pamoja na Sabato, ambapo hatutaweza kununua wala kuuza. So let us dig out buried talents, sell and give alms. If God has entrusted you with money, show yourself faithful to your trust. Ikiwa Mungu amekubariki na fedha uweze kutoa, unaweza kuuza kitu ambao hauhitaji na hiyo iweze kufanya kazi ya Bwana. Cheerful liberality in the work, yaani moyo wa kunjufu na ukarimu kwa kumaliza kazi. If the love of Jesus is burning in our hearts, ikiwa upendo wa Kristo inachoma katika mioyo yetu, we should lay thousands upon Altar, yani tuweze kutoa pale kwenye mimbari. We should feel it a blessed privilege to share in the work of preparing souls to stand in the great day of the Lord. Tuweze kuchukua kwamba ni baraka ama ni fursa kwa ajili ya kutayarisha mioyo kwa ajili ya siku kuu ya Bwana. We should work earnestly to advance God's cause as members of the early church. Yaani tuweze kufanya kazi kwa bidii na kwa ukakamavu ili tuweze kueneza Injili kama watu wa kanisa la mitume. During the time of the early church, wakati wa kanisa la awali kulitokea mateso, lakini waumini walikaa pamoja, walishare chochote ambao walikuwa nayo, waliweza kusaidiana, kila kitu ilikuwa shirika, na Injili ikaweza kuenea licha ya mateso ambao walipitia. Bwana Yesu asifiwe. We should work earnestly as worldly men labor to acquire riches. Yaani tuwe na bidii kama vile tunaona watu wa dunia wanang'ang'ana kwa ajili ya kupata utajiri. Takana tuwe na yani ile bidii kwa ajili ya kueneza Injili. Lakini hatuna uwezo isipokuwa Kristo anapotupatia nguvu. Hebu tuangalie Wafilipi 4 aya ya 13 inasemaje?
Wafilipi 4 aya ya 13, neno la Mungu linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna uwezo. Hatuna uwezo. Lakini Kristo ndiye anatupatia nini? Nguvu. Ndipo tunasema kwamba for the love of Christ compels us or constraineth us. Ile upendo wa Kristo hutubidisha. Haya, tunapotoa, pata na kutoa, yatakana tutoe kwa njia gani? Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili 9 aya ya 6 na 7. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 and 7 inasemaje?
9, 6 and 7, neno la Mungu linasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Anapenda yule anayetoa kwa moyo wa ukunjufu, yaani utoi huku ukinungunika, bali unatoa kwa furaha, uko na moyo safi na unataka kazi iweze kuendelea vizuri. Fungu la mwisho ile ambayo tulisoma pale, Matendo ya Mitume 20:35. Je, kuna yule atakuwa maskini kwa ajili ya utoaji? Hebu soma pale.
20:35, neno la Mungu linasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kuliko kupokea. Paulo alikuwa ameshahudumia waumini na ikawa at least ilipata at least 3 years ilipita pale, na akawa anawapatia maneno ya mwisho ni ya kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Sasa ndipo nataka kuuliza swali la mwisho. Do you believe in church organization? Is it your purpose to worship God and to support the church through your tithes and offerings and by your personal effort and influence? Je, unaamini kuhusiana na usimamizi wa kanisa? Na je, ni lengo lako kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuweza kusupport kanisa kupitia kwa zaka na sadaka na kupitia kwa uwezo wako binafsi?
Hiyo je, hiyo ni lengo lako? Is that your purpose? Na ikiwa hiyo ndio lengo lako, basi usimame ili tupate sala. If that is your purpose, usimame ili tuweze kupata sala. And I'd like to invite Elder Moses Otieno for the prayers.
Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu isiye mahali pa juu mbinguni, tunakuja mbele yako wakati huu tukikushukuru kwa sababu ya wema na nguvu zako. Baba, umetuwezesha kupata neno kuhusu ya utoaji zaka na sadaka. Tunajua ya kwamba katika Biblia umetuambia ya kwamba heri kutoa kuliko kupokea, kwa sababu mkono ambao unatoa unabarikiwa kuliko yule ambao unapokea. Baba, tunapoendelea kuishi katika hii dunia, tunajiweka mikononi mwako, ubariki mikono yetu, ubariki nguvu zetu, ili Baba tunapopata mapato kwa ajili ya kazi yetu ya kila siku, tukumbuke kukutolea yaliyo yako. Umetuagiza ya kwamba tutoe kwa fungu sehemu ya 10, pia tutoe sadaka kwa ajili ya kukushukuru, na pia tutoe matoleo mengine maalum kwa sababu ya afya, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya kila kitu ambao umetubariki nacho. Tumeahidi ya kwamba tutakuwa tunakufanyia kwa ajili ya hilo, na tunaomba ya kwamba utupe roho ambayo ni ya kusikia yale ambayo umetuambia, tufanye kulingana na mapenzi yako, ili Baba ndio tutaona mkono wako katika maisha yetu. Unenaji wa leo tumeweka mkononi mwako Baba, pia umemtumia kwa ajili ya kazi yako wiki mzima. Tunapoelekea kumaliza siku ya leo, atakaporudi pale kanisani kwake, uzidi kumbariki na kumuongoza, ubariki kazi yake, umpe afya nzuri, umuelekeze katika kazi yake ya kila siku, ili familia yake pamoja na wale ambao wanamtegemea wasikose riziki yao ya kila siku. Tunajiweka sote kwa pamoja tukiamini ya kwamba utasikia ombi letu, kwa tumeomba kupitia kwa Yesu aliye mwombezi wetu. Amina.
Baada ya kupata mahubiri mazuri, naalika tena kwaya, church choir kwa wimbo wa kwanza.
Tunaomba. Baba na Mungu wetu, nakushukuru vile umetuongoza tangu tulipoanza hadi wakati huu. Yale yote tumejifunza, tusaidie tuweze kuhifadhi. Zaidi ya yote uweze kutugeuza tuwe watu ambao wanajitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Injili imeenea katika kila pembe za dunia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Haya, tusimame tuombe kwa ajili ya lunch. Wewe chakula tunaombea iko wapi? Hata kama uioni, omba tu. Dada nasi pia uombee lunch kwa ajili ya kufunga. Yule ambaye anaona hana chakula, huyu akiomba utapata chakula, usijali.
Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu twaja miguuni mwako wakati huu mwema, adhuhuri njema, tunaimba shukrani kwa kuwa Bwana umekuwa mwema kwetu hadi masaa haya. Wakati huu Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, tunataka kuondoka tuende kwa sababu ya maakuli ya mchana, na kuomba Bwana ukaweza kubariki hicho chakula. Bwana, tunajua kuna wengine hawawezi kukipata, lakini ambao tunaweza kupata, tunakuomba tunakurudishia sifa na utukufu. Wale hawawezi kukipata, Bwana, wakati mwingine ukaweza kuwajalia. Tunakuomba hayo kwa jina ya Bwana yetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.